Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba serikali ya William Ruto imeweza kuangusha pigo lingine kubwa kwa mkaribu wa Raila Odinga na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Bwana Ali Hassan Joho. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kabla tuendelee na taarifa hizi. Leo kutokana na sasisho ama habari za hivi punde, serikali ya sasa imeghairi ukodishaji na kandarasi katika bandari ya Mombasa zenye thamani ya mabilioni ya pesa yanayohusishwa na familia ya Hassan Joho. Sasa ni kama tishio kwa shughuli zao, na kwa hivyo ikiwa ukaguzi utafanywa na kashfa kufichuliwa, basi itakuwa ni sawa na maumivu ya kichwa maradufu kwa mkaribu huyo wa Raila Odinga aliyekuwa gavana Hassan Joho. Hata hivyo, Wakenya wengi wamepokea habari hivi za hivi punde, huku wengi wakiunga mkono amri ya serikali dhidi ya Joho kwa dhati, huku wengine wakipinga. Nikirejelea taarifa hiyo iliyosambazwa na KTN News siku ya leo, the business empire of the family of former Mombasa Governor Hassan Joho has come under threat following the cancellation of leases and contracts worth billions of shillings linked to the port of Mombasa. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na sheria hii iliyowekwa dhidi ya Hassan Joho kutokana na familia ama biashara ya familia yake? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kwa undani na kwa utendeti zaidi.